Karibuni sana Wakenya wazalendo. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa. Tazama hii kanda alafu nikulekeze kwenye mbele.
We told them no, it is about changing the economy. They told us it is about sharing positions. We told them no, it is about creating jobs for the young people of our nation. They told us it is about sharing power amongst those in power and those who can access power. We told them no, it is about the empowerment of Mama Mboga, the empowerment of the
Pia ni wakati ni ya kubadilisha katiba, tukawaambia ni wakati ni ya kubadilisha uchumi ya wananchi wa chini. Walituambia kwamba ndio nafasi yao wa kugawanya vyeo. Sisi tukawaambia kwamba ni wakati ya kusaidia mnyonge akuwe na chakula. Walituambia ni wakati wa kujua ni nani anafaa kustahili kuchukua vyeo. Tukawaambia kwamba Mungu yupo na mwananchi lazima apate haki yake. Sio mimi, ni Rais William Ruto. Wakati huo alikuwa naibu wa rais wa serikali wa Uhuru Kenyatta. William Ruto alituambia vitu mengi mengi, marafiki zangu, vitu mingi. Haya mambo zote William Ruto hajawahi timiza. William Ruto ni nani? Mkenya mwenzangu, tumeona hadi mingi since William Ruto akuwe kwa ofisi kama naibu wa rais hajawahi tekeleza hata moja. Walituambia wanataka kubadilisha katiba na kugawa vyeo na mamlaka, lakini sisi tukawaambia kwamba tunataka kubadilisha maisha ya mwananchi, gharama ya stima na jinsi mwananchi ataweka pesa mfuko. Ni msemo wa William Ruto. Mambo imekuwa tofauti jinsi William Ruto alikuwa anasema. Vitu zimekuwa kura mbaya zaidi, maisha imekuwa magumu zaidi. Si rahisi jinsi William Ruto alikuwa anasema kwamba mambo itakuwa tofauti. Kwa nini mambo imekuwa kama hayo? Unajua kuna vitu William Ruto amekuwa kila mara akiahidi watu, lakini hajawahi tekeleza, hajawahi tenda mahali pote. Kwa nini William Ruto kila kuchao? Mandugu zangu, wacha niwafahamishe kwamba bado William Ruto anapanda juu ya magari akizidi kutenga. Kumbuka kwamba amechange tu ya kwamba si wakati wa vyeo, lakini sasa ni wakati ya kujenga nyumba. Ndugu zangu, William Ruto alisema ya kwamba serikali lake ni ya mama mboga. Nimejaribu kuangalia kila upande, sijawahi ona mtu ya mama mboga wala mtu ya bodaboda. William Ruto 2013 walikuja na slogan ya kwamba digital, sisi ni digital, lakini wale wazee ni analog, ya kwamba tutafanya vitu kidijitali ili sisi wenyewe tufaidike katika mambo ya kidijitali. Tukaona ya kwamba wakati wao baada ya mwezi kama 5 walizima maruninga zote ili watumie kimabavu mambo ya digital. William Ruto alituambia kwamba mambo ya tablet ya watoto kusomeshia, ya kusoma naye katika kwenye mashule hatujawahi ona hadi wa leo. William Ruto alituambia kwamba mambo ya viwanja ya kiwango ya kimataifa kama zile ziko Rwanda, Tanzania. Ndugu yangu, amini ya kwamba hatujawahi ona hata kiwanja moja katika miaka 10 ambayo William Ruto alikuwa naibu wa rais. Tuache hapo. Maybe William Ruto alikuwa naibu wa Uhuru Kenyatta, hakuwa na mamlaka. William Ruto baada ya kuchaguliwa, William Ruto alizunguka kila kona akisema kwamba hatadhubutu kupandisha ushuru kwa Mkenya yoyote. Kwanza hii ilikuwa slogan ya kumshutumu Uhuru Kenyatta. Ndugu yangu, tuliwaambia wao wakati ni wa kufaidisha wananchi. Sijajua mwananchi ipi ambayo William Ruto alikuwa anaongea kuhusu juu yake. Sijajua mwananchi kamili ambao William Ruto alikuwa anasema ya kwamba ni wakati ni wao wao wenyewe kufaidika. Sijawahi jua huyu mwananchi ni nani. Nauliza, William Ruto bado anapanda juu ya magari. William Ruto bado anasafanya safari zake katikati ya barabara kama wakati wa kampeni mwaka wa 2021.
Sijajua Mkenya ipi ambao William Ruto ameshughulikia vilivyo. Serikali ya Uhuru Kenyatta, stima ilikuwa bei ya chini. Serikali ya Uhuru Kenyatta, afadhali unga ndio ilikuwa bei ghali, lakini sukari ilikuwa bei chini. Serikali ya Uhuru Kenyatta, ushuru tulikuwa tunalipa kwa asilimia 8. Serikali ya wenye hawana haja na mamlaka na vyeo tunalipa ushuru kwenye kiwango wa asilimia 16. Sijajua ni mama mboga gani ambao William Ruto alikuwa anajaribu kuongea kuhusu yeye. Sijajua ni Mkenya ipi William Ruto alikuwa ananena kuhusu yeye, kwa sababu tangu William Ruto chaguliwe ni mwaka mmoja, lakini Mheshimiwa Daktari William Ruto, maisha inazidi kupanda. Afadhali serikali ya Uhuru Kenyatta mara 10, afadhali wakati wa COVID-19 mara 10 kuliko serikali ya maskini ambayo tuliahidiwa na William Ruto. Ninajaribu kuuliza ni maskini gani ambao William Ruto alikuwa ananena juu yake? Sijajua ni mama mboga ipi William Ruto alikuwa ananena kuhusu maishani mwake. Sijajua ya kwamba alikuwa anatumia ya, we told them ya kwamba wakati huu ni wakati wa wananchi. Niliwaambia wakati huu sio wakati wa kubadilisha katiba na mamlaka. Sijajua aswa William Ruto alikuwa anaongea kuhusu nani kwa kampeni zake, kwa sababu Mkenya ya kawaida yule aliyempigia William Ruto leo hii anatabika. Mkenya huyo leo hii akona uchungu mwingi kwa sababu serikali ya William Ruto imezidi kwenda vibaya. Mheshimiwa Daktari William Ruto alisema kwamba hatakopa. Weka hapo koma. Mheshimiwa William Ruto alituuliza maswali mengi ya kwamba mambo na kukopa pesa ya kwamba haistahili hatakopa. Na akasimama siku ya Madaraka Day akasema kwamba amedhibiti mambo ya ukopaji fedha kutoka nchi za kigeni. Akasema tuko katika kwenye njia mwafaka, uchumi tunadhibiti uchumi vilivyo. Ndugu yangu, mwaka wa 2022 dola ilikuwa kwa shilingi 123 katika ile kiwango ya juu kubadilishanaji pesa. Katika ile kiwango ya chini dola ilikuwa kwa shilingi 116 kubadilishanaji shilingi ya Kenya na dola ya Marekani. Ndugu yangu, sijajua uchumi gani William Ruto amedhibiti, kwa sababu kama ni uchumi ya taifa letu ya Kenya ambaye sisi wengine tupo ndani pamoja na mimi, uchumi inazidi kuboronga kila ukuchao, haswa since William Ruto akule kiapo kama rais wa Jamhuri wa taifa letu ya Kenya, mambo imezidi kuenda segemnege katika ndani ya taifa letu. Haswa mlala hoi, maskini, yule mtu tajiri kidogo, mtu wa jua kali hana lake ndani ya serikali William Ruto. Kwa sababu gani? Vitu zimepanda maradufu. Gharama ya maisha imezidi kupanda kila kuchao, na sua dola imepanda zaidi kuliko serikali ya Uhuru Kenyatta kwa miaka 10. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipata dola kama imesimama kwa kiwango ya 105, na baada ya miaka yake 10 dola ameacha dola kama imefika kwa kiwango 123. Piga hesabu zako. Ni yapi ngapi ambao Uhuru Kenyatta alileta ama aliongeza? Asilimia kidogo sana. Ukipiga hesabu yako haifiki hata kwa asilimia 20. Nataka kukuambia, kukufahamisha kwamba William Ruto hakuna siku atadhibiti uchumi ya Kenya kwa sababu vigezo zake haifiki kiwango ambayo inastahili kufufua uchumi ya Kenya. Ndugu yangu, Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa mwizi ama ni William Ruto ndiyo mtakatifu anayejua mambo ya uchumi? Kama ni mara yako ya kwanza, nakuomba nipe support ya kusubscribe, turn on notification bell, like video zangu, share kwa watu. Naomba na Mungu akubariki. Kwa majina yangu najulikana kama Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa. Kaa hapa nikufahamishe mengi yale ambayo yanatendeka ndani ya taifa letu ya Kenya. Asante na Mungu akuwe nawe. Thank you very much.